Learn Swahili Daily Conversation Phrases. Hizi ni sentensi za kila siku fupi fupi. Swahili to English. Ulizaliwa wapi? Where were you born? Ulizaliwa wapi? Where were you born? Nilizaliwa Tanzania. I was born in Tanzania. Nilizaliwa Tanzania. Ulizaliwa lini? When were you born? Ulizaliwa lini? Means where or when were you born? Nilizaliwa 1990. I was born in 1990. Nilizaliwa 1990. I was born in 1990. Umewahi kuwa hapa? Number 5. Have you ever been here? Umewahi kuwa hapa? Have you ever been here? Hapana. No. Unafanya kazi wapi? Where do you work? Unafanya kazi wapi? Where do you work? Nafanya kazi Vodacom. I work at Vodacom. Nafanya kazi Vodacom. I work at Vodacom. Umeoa? Are you married? Umeoa? Are you married? Ndiyo, nimeoa. Number 10. Yes, I am married. Ndiyo, nimeoa. I am married. Kwa nini huna furaha? Why are you not happy? Kwa nini huna furaha? Why are you not happy? Nina furaha. I am happy. Nina furaha. I am happy. Acha kunidanganya. Acha kunidanganya. Stop lying to me. Acha kunidanganya. Kuna tatizo lolote? Is there any problem? Kuna tatizo lolote? Is there any problem? Number 15. Ndiyo, kuna tatizo. Yes, there is a problem. Ndiyo, kuna tatizo. Yes, there is a problem. Ni nini hicho? What is that? Ni nini hicho? What is that? Ni kuhusu timu yangu. It is all about my team. Ni kuhusu timu yangu. It is all about my team. Timu yako, your team. Timu yako, your team. Ndiyo, timu yangu. Yes, my team. Ndiyo, timu yangu. Timu ipi? Which team? Timu ipi? Which team? Timu yangu ya soka. My soccer team. Timu yangu ya soka. My soccer team. Haifanyi vizuri. It is not performing well. Haifanyi vizuri. It is not performing well. Kwa hiyo, so, unataka nini? What do you want? Unataka nini? What do you want? Unataka kuungana nao? Do you want to join them?
Unataka kuungana nao? Do you want to join them? Hapana, sikumaanisha hivyo. No, I didn't mean that. Hapana, sikumaanisha hivyo. No, I didn't mean that. Ulimaanisha nini? What did you mean? Ulimaanisha nini? What did you mean? Nahitaji ushauri. I need some advice. Nahitaji ushauri. I need some advice. Kutoka kwako. From you. From you means kutoka kwako. Karibu, welcome. Nitakushauri. I will advise you. Nitakushauri. I will advise you. Una wazo lolote? Do you have any idea? Una wazo lolote? Do you have any idea? Ndiyo, nina wazo. Yes, I have an idea. Ndiyo, nina wazo. Yes, I have an idea. Ninakusikiliza. I'm listening to you. Ninakusikiliza. I'm listening to you. Nini napaswa kufanya? What should I do? Nini napaswa kufanya? What should I do? Siko sawa. I am not okay. Siko sawa. I am not okay. Nataka furaha. I want happiness. Nataka furaha. I want happiness. Unapaswa kuiacha timu yako. You should leave your team. Unapaswa kuiacha timu yako. You should leave your team. Na uungane na sisi. And join us. Unapaswa kuiacha timu yako na uungane na sisi. You should leave your team and join us. Right? Tuna furaha. We are happy. Tuna furaha. We are happy. You know, tuna furaha means more than you are talking about, or you are talking about maybe you are talking, what I can say, yeah, on behalf of the others, right? So tuna furaha, we are happy. Like I'm talking on behalf of my friends, yeah, or my teammates, right? We are happy. Tuna furaha. What if nina furaha? I am happy. Nina furaha. What about ana furaha? He or she is happy. Ana furaha. Nina furaha. I am happy. Tuna furaha. We are happy. Ana furaha. He or she is happy. Right? Hatuko kama nyinyi. Hatuko kama ninyi. We are not like you. Hatuko kama ninyi. We are not like you. Timu yetu iko imara. Our team is strong. Timu yetu iko imara. Our team is strong. Mnashinda mara zote. Do you always win? Mnashinda mara zote. Do you always win? Ndiyo, huo ndio ukweli. Yes, That is the truth. Ndiyo, huo ndio ukweli. Yes, that is the truth. We always win. Right? Utafurahia. You will enjoy. Utafurahia. You will enjoy. Mke wangu ameungana nami. My wife has joined me. Mke wangu ameungana nami. My wife has joined me. Alikuwa anashabikia Simba. She was supporting Simba. Alikuwa anashabikia Simba. She was supporting Simba. Nilimwambia aungane nami. I told her to join me. Nilimwambia aungane nami. I told her to join me. Alikubali. She agreed. Alikubali. She agreed. Asante kwa kuangalia video hii. Thank you for watching this video. Tafadhali like, please like and subscribe to my YouTube channel for more lessons. Asante sana. Kwa heri. Goodbye.